Miliki mali yetu ambayo tunayokuwa tukiangalia. Jamais. Unajikuta tuko ndani ya kanisa, lakini sisi ndio wa kwanza tuko tunalia. Tunajiita watumishi wa Mungu, sisi ndio wa kwanza kwenda tuko tunalia. Acha nikwambie ya kwamba tumedhulumiwa bila kujua. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Wakati mtu ulikuwa na haki yako, ulinzi ambao umewachiwa na baba, ulinzi ambao umewachiwa na mama, ukaona mtu mwingine akaja kukudhulumu, jua ya kwamba umeanza kuingia katika mateso. Jiulize, jua ya kwamba Mungu alitupa vyote, na kama Mungu alitupa vyote, alitupa na mamlaka ya kuvimiliki. Lakini Mungu hakututuma hapa chini ya jua ili tuje tuteseke. Mtumishi wa Mungu Naboti, mfalme anamwambia ya kwamba amupe shamba lake, lakini Naboti alisema ya kwamba siwezi kukupatia urithi ambao nimeachiwa na baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hata nisome katika Zaburi sura yake ni 56, kidogo yake ni 6, inasema hivi. Inasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Kenda inasema hivi, ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ili ni itapo neno hili, najua kuwa Mungu yu upande wangu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunamuona mtumishi wa Mungu wakati ilionekana ya kwamba haki yake imedhulumiwa, alisema ya kwamba akaliita jina la Mungu. Na wakati mtu unapodhulumiwa kitu chako, wakati unaponyimwa haki yako, ndugu mpendwa, usikimbilie kwa wafumu. Ndugu mpendwa, usikimbilie kwa waganga wa kienyeji. Ndugu yangu, usikimbilie kwa watu wengine, lakini acha nikwambie ya kwamba kimbilia kwa Mungu. Liite jina la Yesu Kristo. Na wakati utakapoliita jina la Yesu Kristo, hapo ndipo utaonekana ya kwamba unaenda kutafuta haki yako. Hata na sisi Wakristo ndani ya kanisa tutafute haki yetu, na kutafuta haki yetu tusiende kuitafutia kwa wafumu, tusiende kutafutia kwa walozi, tusiende kuitafutia kwa watu wote ambao hawana maana yoyote. Sababu hapa, ndugu mpendwa, Biblia neno la Mungu linakuambia ya kwamba ni lazima wakati utakapopata shida, shida zako uzipeleke kwa Yesu Kristo. Shida zako usizipeleke kwa mwanadamu yoyote. Shida zako usizipeleke kwa mtu yoyote. Kwa kuwa mtu yoyote hana budi ya kusema ya kwamba akusaidie, lakini mwanadamu ana neno la kusema ya kwamba aende tu iko na kusema tu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana. Hapa tunakia jikuta ya kwamba wakati mtu anapodhulumiwa haki yake, ujue ya kwamba umeingia katika matatizo. Na wakati watu wengi wameingia katika matatizo, wanasaulika hata kumtumikia Mungu, wanasaulika hata kazi za Mungu, wanasaulika ni kwa nini Mungu amewatumana katika dunia hii. Lakini acha nikwambie ya kwamba Mungu amekutuma katika dunia hii, kuna shabaha. Na kama Mungu alikuchagua, Mungu ana shabaha, Mungu ana objective na wewe. Ikiwa Mungu ana objective na wewe, ni lazima na wewe ufanye kama ilivyo mapenzi ya Mungu. Usitembee kama ilivyo mapenzi yako, hapana. Wakati utatembea katika mapenzi yako, itaonekana ya kwamba umeacha njia za Mungu. Hautembee kama ilivyo mapenzi ya Mungu. Tunashuka, anasema hapo ukenda yake, ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo neno hili, najua kuwa Mungu yu upande wangu. Acha nikwambie ndugu mpendwa, Mkristo wa kanisa la Kipentekoste njia ya msalaba APCC, ulimwengu wote mzima. Acha nikwambie, hata maadui wako wakuje, Acha maadui wako wapange njama gani, acha nikwambie ya kwamba Mungu ana nguvu, Mungu ana uweza ya kusema ya kwamba wale ambao wako wanakufuata wewe ukufe leo, wale ndio watakufa mbele yako. Wale ambao wanatamani wasione kesho yako, mafanikio yako, wale ndio watapigia mafanikio yako mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanatamani utembee kwa mguu, kesho ndio watakuona ukitembea kwa gari. Wale ambao wanaona ya kwamba wanatamani waone dharau yako, wao ndio wataona heshima yako. Acha nikwambie mateso yako.